Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya siku mbaya kwa kikosi cha Simba Sports Club ni siku ya leo ambapo walikuwa wakitupa karata yao ya kwanza katika nchi ya Zimbabwe, ambapo mchezo huo walikuwa wakicheza kwa raundi ya pili dhidi ya Platinum Football Club. Lakini kwa upande mwingine bahati haikuwa kwa kikosi cha Simba Sports Club baada ya kufungwa dhidi ya Platinum. Ifahamike Simba Sports Club walikuwa na hari ya kupata matokeo mazuri, lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia timu ya soka ya Platinum katika dakika tu za mwanzoni waliweza kupata bao lao, yani dakika ya 17 tumeona Perfect Chikwende ameweza kuwatanguliza Platinum kupata bao la kwanza. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia kikosi cha Simba Sports Club waliweza kushambulia huku na kule kuhakikisha kwamba wanapata hata bao moja la kufutia machozi ama kusawazisha. Lakini kwa upande mwingine tumemshuhudia Luis Jose Miquissone akikosa nafasi kadhaa kadhaa. Hassan Dilunga katika dakika za mwanzo naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kukosa goli. Lakini kwa upande mwingine tumemshuhudia mchezaji Chris Kopa Mugalu aliweza kutia goli, lakini kwa upande mwingine mwamuzi aliamuru na kusema kwamba hiyo haikuwa goli, yani aliotea. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kutengeneza nafasi nyingi na kimeweza kushambulia sana ili kiweze kupata matokeo mazuri, na tumeweza kushuhudia mchezo safi kwa kikosi cha Simba Sports Club wakiwa ugenini. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha Simba ambacho kilianza siku ya leo, golini alisimama Aishi Manula, fullback namba 2 Shomari Kapombe, namba 3 ni Mohamed Hussein, huku 4 Joash Onyango, 5 Pascal Wawa, 6 akicheza Mkude, namba 7 Hassan Dilunga, namba 8 Erasto Nyoni, huku siku ya leo tukimshuhudia Meddie Kagere akicheza kama namba 9, Clatous Chama team captain alicheza namba 10 na namba 11 ni Luis Jose Miquissone. Kwa upande wa wachezaji wa akiba basi Steven Madabraka aliweza kuwaweka wachezaji kama goalkeeper namba 2 Beno Kakolanya, Gadiel Michael, Ibrahim Mohamed, Mzamiru Yassin, Larry Bwalya, Chris Kopa Mugalu na Miraji Athumani, ambapo tuweza kumshuhudia Erasto Nyoni alitoka nafasi yake kuchukuliwa na Mzamiru, huku mchezaji Hassan Dilunga akitoka nafasi yake kuchukuliwa na Bwalya. Kwa upande mwingine tumeshuhudia kikosi cha Simba kimeweza kupambana kuhakikisha kwamba kinapata matokeo, lakini bahati haikuwa kwao kama ilivyokuwa hapo awali katika mechi ya kwanza dhidi ya Plateau ya kule Nigeria, ambapo mchezo wa kwanza waliweza kupata matokeo mazuri baada ya kushinda kwa goli moja. Lakini kwa upande mwingine Simba siku ya leo wameweza kupoteza mchezo wao wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini mchezo wa marudiano utafanyika katika dimba la Mkapa siku ya tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Kwa hiyo Simba wana nafasi ya kujiandaa na tunafahamu Simba wana rekodi nzuri katika dimba la Mkapa, huenda wakafanya maajabu pale katika dimba la Mkapa. Ikumbukwe katika mwaka 2018 19 waliweza kuwatoa Nkana baada ya kuwapachika goli 3-1, na tumeshuhudia kikosi hiko kikiendeleza kufanya vizuri katika uwanja wake wa Mkapa, yani uwanja wa nyumbani, ndio uwanja wa machinjio wa Simba. Lakini siku ya leo wameweza kupoteza mchezo wao dhidi ya Platinum. Tuambie nani wa kulaumiwa, wachezaji ama kocha?